Asifiwe mtazamaji wangu popote ulipo, naomba ya kwamba tuweze kupata neno la ushauri asubuhi ya leo kama vile ambavyo inavyostahili. Na leo naongea kuhusu shida zako, shida zetu wanadamu, nani amesababisha zikawa. Siku ya leo kila mmoja analia, tunalia uchumi, tunalia ndoa, tunalia maisha ya aina mbalimbali, tunalia magonjwa na vitu tofauti. Ninaamini ya kwamba sehemu kubwa katika wanadamu inaamini kuna Mungu, na hata wale hawaamini, Biblia inasema ya kwamba mjinga husema moyoni mwake hakuna Mungu. So tunaambiwa ya kwamba siku ya leo tukiangalia maandiko anasema, kwa nini muniitao Bwana Bwana na hamtendi nisemayo? Hiyo ni kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 46. Siku ya leo tunaona ya kwamba mwanadamu ako radhi na Mungu akiwa kwa shida. Wakati ambao shida imekukabili, una uwezo wa kumuita Mungu, Baba yangu nisaidie, Mungu niwezeshe. Lakini tukiangalia 99% ya maombi watu wameomba haijajibiwa. Tukiangalia matatizo mengi watu walionayo waendao hata makanisani haijajibiwa, inakaa ni ile ile. Na pale ndio unapata ya kwamba unatangatanga from one place to another, from one church to another, ukitafuta at least mafanikio, lakini hayaonekani. Tujiulize ni kwa nini siku ya leo. Na Mungu anasema ya kwamba mtu anayemuita Bwana Bwana atendi asemayo ni kana kwamba hataona kitu kwake. Namba 2, kitabu cha Isaya 1:19 inasema ya kwamba mkitii mtakula mema ya nchi, lakini msipotii mtaangamizwa kwa upanga. Watu wa Mungu, naona ya kwamba nikifanya uchunguzi wangu, mambo mengi yanayotufanya tulie ni sisi wa ambao tumesababisha. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza 28 na kuanzia mstari wa 15. Mungu akaambia Musa, ambie wana wa Israeli, nyinyi watu ambao ni watoto wangu wana wa Israeli, msipotii sheria zangu ambazo nawaagiza siku ya leo, laana hizi zote zitaandamana nanyi. Na maandiko husema ya kwamba utalaaniwa ukiwa nyumbani na ukiwa mashambani. Watu wa leo ukisikia makanisani wanasema ya kwamba kwetu tulilaaniwa, hatuendeleangi. Na Mungu naye anasema ya kwamba msiponitii mtalaaniwa mashambani na pia mjini. Watu wanaishi, pengine unakaa Nairobi, unakaa Kitale, unakaa Mombasa, mahali unaishi kama mwanadamu ukitafuta maisha, lakini unapata ya kwamba mambo hayaendi na hayawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuenendi kulingana na mpango wa Bwana. Mungu hana shida, Mungu hubariki, Mungu huwezesha. Naongea with experience kwa miaka mingi sana. Wakati ambao utaamini Mungu, tafuta ni nini anataka.